Kweli nimepokea sana hii habari kwa masikitiko mno, kwa sababu ni habari ya kutisha ambaye katika maisha yangu tangu nizaliwe tumboni kwa mamangu sijawahi kuona jambo kama hili. Kwa sababu tuliendelea kuuliza uliza pale habari jinsi zilivyokuwa, tulivyouliza tukaambiwa vitu ambavyo havieleweki. Kwa sababu sasa unakuta moto radi ilipiga tangu majuzi, lakini moto bado upo mpaka sasa hivi unaendelea kutoa moshi, lakini kinachowaka pale hakionekani.
Mnamo siku ya kuamkia mkesha, wakati wa mkesha huo mvua iliingia, mvua ndogo, na mara baada ya hiyo mvua ndogo ilipoisha, baadaye ilikuja mvua kubwa. Mvua kubwa ilipoingia ilianza kunyesha ikiwa ni kubwa kiasi ambacho ilikuwa na radi, iliambatana na radi. Sasa huyu marehemu ambaye tumemzika leo alitoka akaanza kukinga maji kwenye nyumba iliyoko hapa karibu upande wa pili. Basi wakati akikinga maji alienda mara ya kwanza akachukua maji akaingiza, mara ya pili akaingiza. Baada ya hapo akaridhika na maji aliyokinga. Baada ya kuingia ndani akaamua sasa maji yanatosha alale. Alipolala kwa muda mfupi tu, nadhani takriban kama nusu saa au dakika 20 hivi, radi ilipiga. Na mara radi ilipopiga ilimkuta amelala, kwa hiyo alifariki dunia moja kwa moja kitandani. Na wakati huo alikuwa amelala na mtoto wa miaka ipatayo miaka 3 hivi. Kwa hiyo mzee alikuwa nyumba ya jirani, kwa hiyo alitoka pale akasema mbona kuna harufu inatoka kwenye nyumba. Baada ya hapo alifika na kuja kuangalia akakuta nyumba inawaka moto, inatoa moshi huko juu kwenye kilele cha nyumba yake. Basi alifika pale na akaamua kubisha hodi, hakujibiwa, na hatimaye alivunja mlango na kuingia ndani na kukuta marehemu amefariki.
Kama mlivyosikia ni kwamba mnamo siku ya tarehe 31 saa 4 majira saa 4 usiku kulitokea tukio la radi, ambapo radi liliweza kutokea na ikaweza kuleta madhara. Bahati mbaya iliweza kuua mama aliyekuwa ndani ya nyumba, alifariki hapo hapo, lakini pia radi ile iliacha madhara kwa kuunguza nyumba yenyewe. Kulikuwa kuna mtoto, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mtoto alinusuriwa akiwa salama. Na baada ya hapo mnamo tarehe 1 asubuhi tuliendelea na shughuli zingine za kutoa taarifa polisi na kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kina unafanyika, ambapo mwili wa marehemu ulipelekwa katika hospitali ya wilaya na kufanyiwa postmortem. Kwa hiyo ripoti ipo kwa daktari na jeshi la polisi, lakini sisi kama serikali tumeshirikiana na familia kuhakikisha kwamba taratibu za mazishi zinafanyika na tunashukuru tumemaliza kumzika marehemu salama.